Hello, karibuni darasani. Leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kupaka rangi. As you can see, nitakuelekeza kuanzia kubandika kucha, lakini pia kumwandaa mteja kuanzia hatua ya kwanza mpaka mwisho. Kwanza kabisa, utaanza kupiga msasa kucha zake na kucha ambazo wewe unatakiwa kwenda kuzibandika kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo utaweka size. Kidole kidogo kinakuwa kina kucha yake ambayo ni ndogo, lakini kadri size inavyoongezeka ndivyo size ya vidole ambavyo itaendelea kuongezeka. Kwa hiyo utabandika kama hivi. Kwa hiyo baada ya kubandika, make sure unapobandika unaweka gundi ambayo ni special kabisa kwa ajili ya kubandikia kucha. Na msasa ambao utatumia kwenye kusponge kucha zako, kuna misasa tofauti. Kama huu hapa ni OPI, ni msasa ambao ni mgumu, lakini pia unaweza ukatumia msasa ambao utakuwa ni mlaini, okay? Au unaweza ukatumia Aston kwa ajili ya kulainisha kucha yako au kuisawazisha kucha yako kwa wale ambao wanaumizwa na msasa. Okay, so wakati naendelea kupiga msasa kucha zangu, naomba nikwambie kwamba jamani, tunapokea wanafunzi ambao mnahitaji kujifunza kozi ya kucha. Kwa wale ambao ni wanaume, wanawake, karibuni sana. Kozi hii iko official katika chuo chetu cha urembo na ususi. Utakapokuja kujifunza kwetu, hutojutia muda wako. Okay? So ada yake ni shilingi 200,000 kwa muda wa mwezi mmoja kwa wale ambao watasoma kozi nzima ya kucha. Okay, ukilipia shilingi 200,000 vifaa utavipata chuoni. Kwa hiyo ninachokifanya hapa ni kwa ajili ya kusawazisha kucha zangu. As you can see, tupo na master kucha wetu yuko vizuri kabisa. Tukuelekeza jinsi ya kutumia misasa aina yote, kubandika kucha aina zote, kupaka rangi aina zote, kupaka rangi za gel, rangi za unga. Yeah. Kwa hiyo baada ya kusawazisha kucha zetu zote, tutakachofuata sasa tutakwenda kumuosha mteja wetu, kwa sababu hatutopaka rangi kabla hatujamsafisha mteja wetu. Lakini baada ya kutumia msasa mgumu, tutatumia msasa mlaini kwa ajili ya kuzifanya kucha zetu ziwe level. As you can see, hii itakusaidia hata ukija kupaka rangi, rangi yako itakuwa iko very soft, lakini itakuwa iko very smooth. Yes, baada hapo tutasafisha kucha zetu kwa kutumia maji ambayo ni ya vuguvugu. Ndani ya maji utakuwa umeweka spa salt, lakini pia utatumia sabuni kwa ajili ya kuisafisha kucha ya mteja wako. Yes. Kwa hiyo tutakachofanya, tutachukua hii kitu kwa trimmer kwa ajili ya kukatia hivi vijinyamanyama vidogo vidogo ambavyo vinakuwa vinatokezea katika upembeni kabisa kwenye kucha. Inabidi uwe makini katika utoaji, inabidi uwe ni professional kidogo, kwa sababu ukitoa tu ili mradi utajikuta unakata ngozi ya mteja wako na utamuumiza. Yes, ili kujifunza mengi tunakaribisha katika chuo chetu cha urembo na ususi. Karibuni sana sana sana. Kozi ya kucha ni kozi ambayo inafaa kwa watu wote, wanawake au wanaume, kozi hii inafaa. Karibuni sana. Kwa muda wa mwezi mmoja nakumbushia ada yake ni shilingi 200,000 tu. Okay? So after that tutakwenda kumfuta mteja wetu kwa kutumia taulo, and then hii ndio itakuwa sasa hatua yetu ya mwanzoni. Sorry, haijaonekana vizuri lakini nitakuonyesha. Baada ya hapo tutakwenda kupaka rangi yetu. Tutaanza na base coat. Base coat ni rangi maalum ambayo tutakwenda kuitumia mwanzoni kabisa wa kucha zetu kabla hatujakwenda kuapply ile rangi ambayo itakuwa tunaihitaji sisi. Kwa hiyo base coat ni kama msingi wa rangi yako. Base coat utaipaka mara moja tu, yani hautorudia. Kwa hiyo nitakachofanya nitapaka kucha zote mbili, nikiwa namaanisha mikono yote miwili. Okay? So baada ya kupaka mikono yote miwili, nitakwenda kuonyesha ile hatua ambayo itafuata. Lakini kabla haujapaka rangi, kisha base coat yako unaweka katika mashine ya gel, yani mashine ya kukaushia rangi ya gel, kwa sababu base coat mara nyingi tunatumia hasa kwenye rangi ambazo ni za gel. Okay? So tutapaka rangi kwa size ya kwanza. Kwa rangi ili ikolee itabidi uirudie zaidi hata ya mara tatu. Kwa hiyo itategemeana na uzito wa rangi yako. Lakini pia usirudie rudie sana, kwa sababu ukirudia sana end of the day kwamba rangi yako haitokuwa soft. Umeona? Kwa kama ni brush, kisha unachota rangi ambayo ni chache na kupitisha mara ya kwanza ambayo itakuwa ni upande wa katikati, mara ya pili itakuwa ni upande wa pembeni, na mara ya tatu itakuwa ni upande wa pembeni. Okay? Tutaendelea. Kwa hiyo upakaji huu ndio upakaji ambao tutatumia kupaka rangi yetu au vidole vyetu vyote, Na unaweza ukatumia pamba kwa ajili ya kusafishia in case kama rangi yako itakuwa imetokea pembeni, okay? Au tuna zile pink stick kwa ajili ya kusafishia rangi ambayo itakuwa imetokea upande wa pembeni. Yes. Ya, kama utakuwa una swali usisite kuniandikia katika sehemu ya comment hapo chini. Na ikiwa ni kwamba watu wengi sana mmetamani kujifunza jinsi ya kupaka rangi, kila siku mnasema jamani, umetufundisha nywele sana au sijui nini na nini, upande wa rangi hatujasoma, hakuna mtu wa kutufundisha. Basi naomba nikwambie kwamba kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman utasoma kila kitu ambacho kinahusiana na urembo. Lakini kwa mafunzo zaidi njoo darasani, njoo tukufundishe, hutojutia muda wako, lakini pia utajua mambo mengi sana. Leo ninapaka rangi ambayo ni ya kawaida, natumia color ambayo ni ya red kama hii ambayo unaiona, nitatumia rangi moja tu. Kwa hiyo baada hapo tutairudia rangi yetu mara ya pili. Okay? Kwa kitakachofanyika hapa, tutarudia mara ya pili and then tutaenda tena kuiweka katika mashine yetu ya gel, itakauka. Tutaenda tena tutaweka kwenye, tutaenda na tutairudia. Baada ya hapo tutairudisha tena kwenye mashine. Jinsi gani ya kuwasha na kuzima mashine nitakwenda kuelekeza hapa hapa kupitia YouTube channel yetu hii ya Farida Othman. Upakaji wa rangi unahitaji mazoezi sana sana sana. Okay? So after that tutakwenda kumalizia kwa kupaka top coat. Top coat ni ambayo tunaitumia juu kabisa baada ya kumaliza kupaka rangi yetu. Kwa unaanza na base coat, unafuatia na rangi yenyewe. After that tutakwenda kumalizia na top coat. Yes, it's very simple kama tu utafuatiliza maelekezo ambayo sisi tunakupatia kwa siku hii ya leo. Wakati mwingine unaweza kukutana na mteja labda atataka nakshi, atataka stone, nitakwenda kuwekea stone katika kidole kimoja ili nipate kuonyesha kama hivi. Kwa hiyo baada ya kuweka top coat yako usiikaushe, eka stone zako ambazo unazihitaji zionekane, unaweza ukazipangilia kwa muonekano ambao wewe ambao umeplan au kwa muonekano ambao wewe utakuwa unauhitaji. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio utakwenda kuiweka katika mashine yako ya gel. Okay, after that tutakwenda kumalizia upande huu mwingine ambao bado hatujaweka stone. Kwa hiyo unaweza kuweka mkono mmoja, aidha wa kushoto tu au labda ukachagua kidole kimoja katika pande zote mbili ukawa umeweka vidole viwili. It's very simple kama tu ambavyo utafuatisha kile ambacho sisi tunakuelekeza kwa siku hii ya leo. Kwa wale ambao vijana huna ajira, unatamani kujiajiri, njoo utumie fursa hii ya kusoma kutengeneza kucha ambao ni manicure na pedicure. Tutakufundisha kwa undani zaidi, lakini pia utatoka ukiwa unajua vitu vingi zaidi. Kwa hakika, naomba nikuhakikishie mafunzo tunatoa ni ya uhakika. And this is our final look. It's very unique and very nice. Huu ndio muonekano wetu wa mwisho. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi.